Mara kadhaa baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro amekuwa akizungumza lile neno la kibibilia ya kwamba mateso hayatarudi kwa mara ya pili. Yako mateso kweli huwa yanarudi kwa mara ya pili kwenye maisha. Yako maumivu huwa yanarudi kwa mara ya pili tena, yanajirudia rudia. Umemsamehe leo, kesho anarudia. Jana alirudi saa 7 ya usiku akakubembeleza ukamsamehe, amerudi amelewa, leo karudi saa 9, yanajirudia. Unisikilize mtumishi wa Mungu ambaye uko hapa, nisikilize wewe ambaye unanitazama na kunisikia kwa njia ya redio. Majira haya ya Kwaresma ya mwaka huu wa 2020, kama ambavyo huu ni mwaka wa kipekee 2020, tathmini binafsi ya kipindi cha Kwaresma, neema ya Mungu ikufunike, wema wa Bwana uwe pamoja nawe, nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe. Haya mateso hayatajirudia tena kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu, ili mradi tumekaa hapa kwenye mfungo huu wa siku 40 na tunakuja kuomba na kuadhimisha ile siku ya 40, kwa nguvu ya Mungu na kwa neno la Bwana ninakuhakikishia utavuka salama. Kwa nguvu na kwa neno la Bwana ninakuhakikishia utavuka salama. Hautadumu hapo milele, hautakaa kwenye hiyo shida milele, hautasimama kwenye hiyo shida milele. Na kuambia maumivu yatokanayo na matukio ya kujirudia, tunasimama kwa neno la Bwana, tunayafunga hayo matukio ya kujirudia rudia. Wengine mmekuwa mnafukuzwa kazi baada ya mwaka fulani, wengine mmekuwa mnapata discouragement baada ya mwaka fulani, wengine mmekuwa mnaumwa baada ya kipindi fulani. Acha niseme hayo ni maumivu yaliyotokea wakati huo, lakini mwaka huu 2020, a very special year, mwaka wa kipekee. Nikwambie tu, mimi nasimama na neno moja, nyuma sitarudi, sitabaki nilipo, mbele nitaendelea. Na mimi nakutangazia katika neno la Bwana, uendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yanayojirudia mara kwa mara yasikuhamishe mahali ulipo. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Lakini pia aina nyingine ya nne ya maumivu ya ndani ni maumivu ambayo yanakuwa siku kwa siku, yani yameanza kidogo, alafu baadaye umevumilia, kesho yakaongezeka. Ni kama vile kifua kinajaa upepo. Leo umekanyagwa pengine, kesho ukafinywa, kesho ukachinjwa. Yani maumivu ambayo yanakuwa kama mlima, yanakuwa kama kifusi cha mchanga. Mchanga ulianza chepe moja, baadaye machepe mawili, machepe matatu, na baadaye yakaenda yakakua. Kuna maumivu ya staili hiyo ambayo yamekaa ndani ya mtu. Wako watu ambao maumivu yao yanakuwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na baadaye linakuja kuwa ni mlima likubwa sana, unashindwa hata kulivuka. Na haitokeagi tu hivi hivi, lazima kuna mahali vinaanziaga, lazima kuna mahali vinaanziaga. Unaanza taratibu, unaiona ishara taratibu kama mawingu, baadaye manyunyu, baada yake mvua, baadaye mvua inasababisha madhara, miundombinu, nyumba zinaanguka na mambo yanaharibika. Kwa nini? Ni maumivu yanayokuwa mara kwa mara. Sijajua kwako wewe hayo maumivu yamefika kwenye level gani. Kama yako 60%, acha nikutangazie jioni ya leo, hiyo 60% itaishia hapo hapo, haitaenda 100% katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.